Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi na mimi niungane na wenzangu kupongeza Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na vyombo vyake kwa ulinzi mzuri wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tunajua tunajivunia tunu za taifa na mahususi kwenye upande wa amani, tunajua Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na vyombo vyake wanachangia sana katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, kuna mambo kadhaa ambayo inahitaji kuboreshwa ndani ya wizara yetu hiyo ili ustawi wa wananchi uweze kuwepo katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, najua ni amani na ni bahati kwa nchi au mkoa kuwa na ujirani na nchi zingine za jirani. Kwa mfano mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Spika, tunapakana na nchi tano. Tunapakana na Uganda, Rwanda, Burundi na nchi zingine DRC na Sudani Kusini. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme wananchi wa mkoa wa Kagera mahususi wamekuwa ni wahanga na hasa katika kutambuliwa, kupewa vitambulisho vyao vya taifa ili waweze kupata huduma zingine ambazo wanastahili kupewa ili kusajili simu zao. Lakini pia tumeona Wizara ya Kilimo imekuja na utaratibu wa kusajili wananchi kulipwa fedha zao kupitia simu zao, hizo huduma wamekuwa wakizikosa. Mheshimiwa Spika, ukiangalia wilaya Misenyi, Kyerwa, Karagwe, Ngara, wote tumekuwa wahanga wa kukosa vitambulisho na wananchi wanaishi kwa tabu kama vile hawako ndani ya nchi yao. Na nijikite nione kwamba swala hilo limesababisha na mkoa wa Kagera ukadorora katika maendeleo. Mtu aweze kufanya kitu kizuri, aweze kulima shamba zuri, aweze kujenga nyumba nzuri, kwa sababu kesho ataambiwa wewe sio raia. Mheshimiwa Spika, nijikite sana kwenye eneo la wilaya ya Misenyi ambayo ndiyo jimbo langu. Kuna familia baba ameambiwa sio raia, mama ni raia, mtoto wa kwanza ni raia, wa pili sio raia. Sasa mpaka tunaleta mtafaruku katika familia, watu wanaenda kutafuta hata vinasaba, maanake baba anamuuliza mama, huyu sasa ambaye sio raia ni wa nani? Mheshimiwa Spika, tuombe kwa nchi, kwa mkoa, kwa wilaya yetu ya Misenyi, ukitaka kupima mwananchi kwa kuongea Kiswahili, ukitaka kupima kwa mwananchi kwa kuimba wimbo wa taifa, sisi wote sio raia, kwa sababu mimi naongea Kihaya, Mnyankole akiongea Kinyankole tunaelewana bila shida. Sasa unaponipima kwa kusema kwamba niongee Kiswahili, niimbe wimbo wa taifa, Mheshimiwa Spika, sisi wote ni mashahidi. Tukiwekeana kwenye mistari, kila mmoja umupime anaimba wimbo wa taifa mpaka mwisho, kuna wengine watateleza katikati. Sasa hicho ndo kipimo. Niwaombe sana, lakini wote tunajua ni mashuhuda. Wilaya ya Misenyi umekuwa ni uwanja wa vita ya Uganda na Tanzania. Sisi ndo tulikuwa wahanga. Muingiliano wa kabila mbalimbali kutoka Uganda umekuwepo, tukaishi kama jamii moja. Sasa leo tuombe kigezo cha wizara kutumia kwamba imba wimbo wa taifa, ongea Kiswahili. Watu wanaongea Kinyankole, wanaongea Kihaya, tunaongea Kiganda vizuri kabisa, na wao wanaongea hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niombe swala la vitambulisho katika wilaya ya Misenyi kwa kweli imekuwa ni janga la kitaifa. Na niombe Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba wameanza kujitahidi tahidi wanapata namba, hivi kinachoshindikana kuprinti kale kakadi ni nini Mheshimiwa Spika? Tumekuwa kwenye halmashauri kule tuna print hizi kadi za wazee za bima za afya, kapo kama mashine shilingi 25,000 una print vile vitambulisho, unampa mtu anaendelea na maisha yake. Ile namba ukishaingiza kwenye kompyuta kule kwako unakotaka itasoma, lakini hata kitambulisho kile ambacho unaweza ukaprint kwa shilingi 200 kwenye wizara yetu imeshindikana. Shida ni nini Mheshimiwa Spika? Mimi niombe sana, wananchi wetu wamepata shida sana. Na Mheshimiwa Spika, wakati wa uchaguzi wote ni raia, lakini ikija kwenye kuwatambua kama Watanzania sio raia. Sasa mimi wamenituma Mheshimiwa Spika, kupitia kiti chako watu waambie kama sisi sio raia tupelekwe kwenye nchi ambayo tunastahili twende kuishi. Naamini Mheshimiwa Spika, naamini katika kusema kwamba na mimi naamini kwamba Watanzania ndio wafaidi matunda na maziwa na, lakini sio kumwambia ambaye kweli ni Mtanzania halisi unasema hujaongea Kiswahili, hujaongea Kiganda, hujaongea Kihaya. Hiyo sio kipimo. Waende waangalie zile kaya zipo. Na Mheshimiwa Spika, ukienda kule kwetu Bukoba, sisi tunapojenga boma ni kama uwanja wako wa ofisi zako zote katika uwanja huu wa Bunge. Mheshimiwa Spika, ni mtu ana mji wake na migomba yake imemzunguka. Ukivuka hapo unaenda mji mwingine, tunahesabika kirahisi. Lakini unakuja hapo, niko tangia mwaka 1920, leo unaniambia sio raia. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri wanayofanya Wizara ya Mambo ya Ndani kwenye eneo hilo, bado hawajaweka vizuri.
Na hiyo inaletea wakati mwingine majeshi yao wanatumia kama loophole kwamba nikuite raia au sio raia, unasemaje? Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani ilichukulia kwa uzito na wananchi waweze kuwa na raha katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo.